Say, mighty Jesus, right now, I receive you and I am born again. Hallelujah! Bishop Dr. Njoroge.
Man of God,
Yes.
Nabii wa Mungu,
this baby suffered leprosy
huyu mtoto aliteseka na gonjwa la
Bring the baby.
with wounds all over.
leprosy akiwa na ukoma na vidonda kote kote,
He has not been able to stand or walk.
hajaweza kusimama wala kutembea,
But today they realize he can walk
lakini leo ametambua anaweza tembea
Bring the baby. Bring the baby.
and the wounds are drying up.
na vidonda vinakauka.
This is the baby I saw in the dream.
Huyo ndiye mtoto niliyemwona kwenye ndoto.
Put the baby here.
Weka mtoto hapa.
Bring the baby some water. The baby has stood for the first time.
Mtoto huyo amesimama kwa mara ya kwanza.
Look at the scales are coming off. Look at how the scales are coming off. Pole, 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 pole.
Tazama hayo magamba.
Pole, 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 mama, pole, pole.
Pole pole mama,
Yes, I saw everything.
niliona kila kitu.
Actually, on the road yesterday when I fell asleep in the vehicle,
Hakika kwenye barabara nilipolala kwenye gari,
I saw the mother removing this.
Mchungaji akanieleza na kanisa, usiwahi kuacha hii mtoto, hata kama ni mguu, hata kama ni jua ama mvua, uweke mgongo. Nilitii hiyo sheria ya Mungu na nikabeba yeye mpaka nikafikisha hapa. Ili ni mara ya
Okay, yes. The pastor.
and the pastor told me not to leave this child, come rain, come sunshine, so that I bring this child here.
nikaleta hiyo mtoto. Tangu siku hiyo nikaona mkono wa Bwana.
When did you bring the baby here?
Je, ulileta huyo mtoto lini mahali hapa?
Nililete leo hii ni nililete jana jioni.
Today. Yesterday at night, in the evening.
Yes.
And what happened to the baby today?
Na nini ilimfanyikia mtoto leo hii?
Alinieleza nimechoka, nikaeleza utasimama, akasema nitasimama. Akamsimamisha hivi na akapata nafuu akasimama. Hapo anasimama.
She told me that she is tired. Then I asked her, will you stand up? And she said yes. And then she stood up. And she was not able to stand in the beginning.
And then she stood.
And then she stood.
The baby stood for the first time.
Mtoto alisimama kwa mara ya kwanza.
Yes.
And the wounds have dried.
Na hivyo vidonda vimekauka.
Anybody with soda, Fanta, anything sweeter than water?
Yeyote aliye na kitu kama vile soda ama Fanta, chochote kilicho kitamu zaidi ya maji,
For such a person to be healed,
kwa mtu kama huyu kuponywa,
and the wounds have dried,
na hivyo vidonda vimekauka
and the stench.
na uvundo.
This is someone's baby.
Huyu ni mtoto wa mtu.
This is someone's baby.
Huyu ni mtoto wa mtu.
Now the Lord has dried the wounds.
Sasa Bwana amekausha vidonda wa kidunia.
Those of you watching from Washington,
Wale kati yenu wanaoangalia tokea Washington, kutoka Australia,
from Australia, those of you watching from Malta,
wale kati yenu wanaotazama toka Malta, kutoka kwa mataifa mengi, hapa mlipo sasa.
from many nations, there you go now. That's why the Lord said,
Ndio sababu Bwana akasema,
let us clean up the church,
hebu tukalisafishe kanisa,
because his people are suffering.
maana watu wake wanateseka.
He needs to come and help them.
Anahitaji kuja na kuwasaidia.
This is someone's baby.
Huyu ni mtoto wa mtu.
Leprosy.
Ukoma.
Baby.
Mtoto.
Wow. There is a miracle here
Kuna muujiza huku
with the wheelchair lifted up.
na kiti cha ulemavu cha magurudumu kikiwa kimeinuliwa juu.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
I decree life over this precious baby.
ninatangaza maisha na uzima juu ya huyu mtoto mwa thamani,
And I curse death today
na ninalaani kifo leo
over the life of this baby.
juu ya maisha ya huyu mtoto.
Father, beginning now,
Baba, tangia leo hii
you will continue peeling off the scales
utaendelea kuchipua magamba
and use this baby
na kumtumia huyu mtoto
to glorify the man of sorrows,
kumtukuza mtu wa simanzi,
familiar with suffering,
yeye ajuaye mateso,
the Lord Jesus, the Messiah.
Bwana Yesu aliye Masihi.
Thank you.
Asante.
Send the baby up.
Msimamishe mtoto, msimamishe mtoto kivuli pale.
Simamisha mtoto. Father, I bless this baby in the name of Jesus. Amen.